Okay, naendelea kukukumbusha usubscribe kama bado hujasubscribe, na baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo upande wa kulia, kisha select all. Ukiselect hiyo, kwa maana kila video utakuwa umeipata. Lakini kama utakuwa una swali unaweza ukauliza hapo katika sehemu ya kucomment. Lakini pia nimewarahisishia zaidi ili uweze kupata video zote za topic husika. Nimetengeneza playlist mbalimbali ambazo zinapatikana katika hii channel. Ukiscroll chini pale utaziona playlist za kila topic ambao kuna mjumuisho wa video zote za topic husika. Okay, tunaendelea, tunaenda kuangalia sasa katika maswali, lakini kabla ya kuangalia maswali tuangalie maswali yatakuwa yamejihusisha vipi ama yamejikita kivipi. Tunaangalia kinds of royalty ambayo tunaenda kudeal nazo. Kunakuwa kuna royalty in connection with mines ambayo itakuwa imejihusisha na mambo ya migodi, lakini kuna royalties regarding patents, royalty ambayo nyingine tutaziangalia zimejihusisha mambo ya utoaji wa leseni, mambo ya patent. Lakini kuna royalties regarding oil wells, kuna royalty ambazo zimejihusisha na mambo ya uchimbaji wa mafuta. Lakini kuna royalties regarding copyrights nyingine ambazo zimejihusisha na mambo ya haki miliki. Kwa hiyo twende tukaangalie illustration number 1 ambayo tumeisolve hapa. Anasema Bakhresa, kwanza kabla ya kusoma hili swali inabidi uandae hapo sehemu ambayo utanote data zako vizuri. Anasema Bakhresa Limited leased in a mines extraction. Huyu alipata tenda katika hiyo mine extraction ya kuchimba madini on 1st January 2001, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2001 ndo alipata hicho kitu, alipata hiyo tenda at a minimum rent of Tanzania shillings 15,000. Lakini kitu cha muhimu pia kuangalia hapa ni minimum rent ambayo alipewa, kwamba alipewa ni 15,000. Akasema hii minimum rent merging into a royalty of 1 unit per ton. Rate nyingine ni hii 1 unit per ton ambayo ndio inatusaidia sisi katika kupata royalty. Anasema with a right to recap short working, akapewa right ya kurecap kama kutajitokeza upungufu wote, akapewa right ya kufidia in the first 3 years of the lease. Kitu kingine cha muhimu, recoupment ya short working ni the first 3 years of the lease, miaka mitatu tu ya mwanzo. Kwa maana kwamba katika hili swali kama mwaka wa kwanza kutatokea short working, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, inabidi arecap ndani ya miaka mitatu hiyo hiyo. Lakini kama itajitokeza mwaka wa nne, mwaka wa tano, maana huko chini kote hataweza kufanyiwa recoupment, kufanya recoupment, haruhusiwi kufanya hivyo kwa sababu inamruhusu ndani ya miaka mitatu ya kwanza. Kwa hiyo kama mwaka wa kwanza itatokea short working, atakuja kuirecap ndani ya mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Ikishindikana zaidi ya hapo, ina maana hawezi kurecap. Ina maana ya mwaka wa pili kama kutatokea short working, obvious hataweza kufanyaje kurecap. Kama akishindwa mwaka wa tatu kurecap, hataweza tena kurecap tena. Anasema the output for the first 4 years of the lease was, output amekugea sasa, ambazo ni hizo tani alizo produce, sorry, not Tanzania shillings, ni tani 8,000, 13,000, 21,000, 18,000 kila mwaka respectively, kwa kila mwaka katika hiyo miaka minne amekugea kuanzia 2001, 2002, 2003 na 2004. Required anachotaka show necessary ledger accounts in the books of company. Anachotaka necessary ledger in the books of company. Kuhusu journal entries nilizifundisha kule juu, nikaonyesha katika kila condition journal entry inakuwaje. Na condition hii hapa tunaona zipo zimechanganyika, kuna sehemu nyingine minimum rent inakuwa kubwa, minimum rent inaweza ikawa ndogo. Kwa hiyo kutokana na zile condition nilizozionyesha na zile journal entry nilizozifundisha, nadhani una uwezo mzuri tayari wa kufanya ama kufungua hizo journal entry. Kwa hiyo tuende tukajikite moja kwa moja katika ledgers account. Kwanza kabla ya kufungua ledger inabidi tu calculate ama tufungue lile table ambayo tutaonyesha calculation ya hizo royalties zote. Ile itatusaidia katika kurekodi kiurahisi katika zile necessary ledger accounts. Okay, calculation table kama inavyoonekana hapo nilishalielezea na kolamu zake zote nilishazielezea kila moja na kazi yake na tunaandika nini katika hiyo column. Okay, nikaanze kwanza mwaka wa kwanza kabisa ambao ni 2001.
Output yake ilikuwa ni 8,000. Royalty hii amount tunaipataje? Tulisema kule ni 1 unit, kama mnakumbuka, 1 unit per ton. Kwa hiyo unachukua ile 1 unazidisha na ile output ambayo ni 8,000 ambayo tumepewa katika mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ukizidisha moja mara 8,000 unakuja unapata 8,000. Hiyo ndo royalty ya mwaka 2001. Katika mwaka huo minimum rent kumbuke ilikuwa ni 15,000 katika mwaka 2001. Kwa maana hii ipo constant. Kwa hiyo mwaka huo ilikuwa ni 15,000. Kama ni 15,000, yeye alipata 8,000. Kama alipata 8,000, maana yake huyu alifanya short working. Minimum rent ni kubwa kuliko royalty. Kwa hiyo hapa inabidi katika column ya short working tuweke ile short working amount ilikuwa ni shingapi? 7,000 ndio ilikuwa pungufu. Lakini katika mwaka huu kwa sababu ana short working hawezi kufanya recoupment wala hamna amount ambayo ni irrecouped kwa sababu bado muda unamruhusu. Lakini benki kule inabidi kionekane kiasi cha 15,000 minimum rent kisipungue hicho 15,000. Kwa hiyo yeye landlord anataka kiasi chake cha 15,000. Huo ni mwaka 2001. Mwaka 2002 output ilikuwa ni 13,000. Kwa 13,000 hii tutazidisha na ile moja ambayo ni 1 unit per ton. Tutakuja kuzidisha tutapata 13,000 hiyo hiyo. Kwa hiyo moja mara 13,000 ni 13,000. Kwa hiyo minimum rent ni ile ile 15,000. Kwa hiyo kama minimum rent 15,000 na huyu alipata 13,000, kwa maana hii hapa pia kuna short working. Alipata pungufu ya shilingi ngapi? 2,000. Kwa hiyo 2,000 tunaenda kuiweka katika short working column kuonyesha kwamba ilikuwa ni pungufu la shilingi ngapi? 2,000. Lakini kama ana upungufu hawezi kufanya recoupment wala hawezi kuwa nini irrecouped. Lakini mwisho wa siku huyu landlord anataka pesa yake ile ile ambayo ni haitakiwi kupungua minimum rent 15,000. Kwa hiyo katika benki kule tutaionyesha 15,000. Sorry, amount haionekani vizuri kidogo. Katika 2003 ambao tulisema sasa ni first 3 years ndio inabidi afanye recoupment. Ikishindikana hapa, ina maana haruhusiwi tena kufanya nini? Recoupment huyu mtu. Kwa hiyo ni swali ambalo inabidi uwe makini kidogo. Okay, output ilikuwa ni 21,000 na ile rate yetu ni 1 per ton. Kwa maana kama ni 1 per ton, ina maana tunazidisha ile moja mara 21 tunapata 21,000 ile ile. Kama ni 21,000 ile ile, minimum rent ilikuwa ni shilingi ngapi? 15,000. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba royalty ni kubwa kuliko minimum rent. Kwa hiyo kama royalty ni kubwa hapa, anaweza akafanya nini? Akarecoup kiasi ambacho cha short working kilijitokeza katika miaka ya juu. Lakini katika kurecoup tunaanza ile ya kwanza, mwaka wa kwanza kabisa, kama kuna short working ndio tunaanza kurecoup ile, tunafuata ya miaka inayofuatia. Kwa hiyo tukiangalia mwaka wa kwanza hapa short working ilikuwa ni shilingi ngapi? 7,000. Na hapa yeye amepata 21,000. Katika 21,000 kiasi ambacho kinahitajika kisipungue ni 15,000. Kwanza toa ile 15,000, unaangalia ziada inabaki shilingi ngapi? 6,000. Kwa katika hii 7,000 anaweza kurecoup 6,000 tu. Hapa hamna short working, ndio maana pako empty. Kwa hiyo katika recoupment anaweza kurecoup 6,000, na akisha recoup hiyo 6,000 hakuna kiasi kingine ambacho anafanyaje? Anabaki nacho. Kuna kiasi kingine cha 1,000 kinakuwa bado hakijawa recouped. Lakini pia tukiangalia katika mwaka wa pili alipata tena short working, na hapa haruhusiwi tena ku recoup. Ndio maana sasa hapa tukaja tukapeleka 3,000 katika amount irrecouped. Kwa nini imeenda 3,000? Kwa sababu katika yeye anaruhusiwa first 3 years, mwaka wa kwanza 2001, 2002, 2003. Zaidi ya hapo haruhusiwi. Hapo twende sawa hapo, maana ndo sehemu ambayo inachanganya watu sana hapo. Katika 7,000 alishindwa 1,000. Kwa hiyo 1,000 ile tunaipeleka recoupment inakuwa ni 1,000 hapa. Lakini hii 2,000 kwa nini nayo tumeijumlishia hapa? Kwa sababu hii 2,000 yeye alikuwa anaruhusiwa ndani ya miaka mitatu ya kwanza. Sio kwamba tuanze kuhesabia hapa 2000, 2001, 2002, hapana, miaka mitatu ya kwanza. Kwa hiyo katika miaka mitatu ya kwanza labda mwaka huu angepata pesa ambayo ingerecover na hii 2,000 yote ingekuwa sawa. Lakini kama ameshindwa, manake inaenda P&L kwamba ameshindwa kurecoup. Ndio maana hii ikaja 3,000 hapa. Lakini mwisho wa siku yeye landlord anataka 15,000 yake kama kawaida. Kwa hiyo 2004 tena output ilikuwa ni 18,000. Tukichukua ile rate yetu ambayo ni 1 per ton, tutazidisha moja mara 18,000, tutapata 18,000 ile ile. Minimum rent ilikuwa ni 15,000. Kama ni 15,000, royalty inaonekana ni kubwa, minimum rent ni ndogo. Kwa hiyo hiyo amount inaonekana ni kubwa. Kwa kama ni kubwa, hapa hakuna tena haja ya kufanya recoupment kwa sababu muda uliowekewa kufanya recoupment umeisha. Kwa hiyo inabidi huyu mtu apeleke kile kiasi chote kwa landlord. Haijalishi kwamba minimum rent ilikuwa ndogo, kiasi chote alichopata kinaenda kwa landlord. Kwa hiyo twende tukatizame sasa jinsi tunavyorekodi katika vitabu katika zile necessary ledger account, ambapo tutatizama ledger tatu: royalty account, tutatizama na short working account, tutatizama na landlord account. Okay, tunaenda kuangalia royalty account. Kama kawaida huku tutaonyesha tarehe, hapa ni particulars ambapo tutaonyesha sasa, kama kawaida tulisema tukifungua royalty account tutamdebit landlord. Kwa kila mwaka tutamdebit landlord kwa kile kiasi cha royalty. Ile royalty column ndio ambayo tunairekodi hapa, ambao mwaka wa kwanza ilikuwa ni 8,000, kwa hiyo tutarekodi kwa landlord 8,000. Mwaka wa kwanza huo huo tutaenda tutafunga katika manufacturing account, kwa sababu ni mambo haya ya mines, mambo ya extraction na mambo ya production, tulisema tunatumia manufacturing account 8,000 tutaifunga. Mwaka wa pili 2002 tutamdebit na landlord, ilikuwa royalty tuliyopata 13,000. Tutaifunga tena, mwisho wa siku 31 December tutaipeleka manufacturing account 13,000. Mwaka wa tatu tena tutamdebit landlord kama journal entries zilivyokuwa zinaonyesha, tuna debit royalty then tuje tunafanya double entry kwa huyu landlord, tutamcredit ambao ni shilingi ngapi? 21,000. Then tutafunga kwa kupeleka manufacturing account 31 December hiyo 21,000. Tarehe 31 tena December landlord ataonekana tena 18,000 amount ambayo tumeipata kwa mwaka huu 2004. Mwisho wa siku tutakuja tutafunga tena, tutapeleka manufacturing account 18,000. Hiyo ni royalty account. Tunaenda kuangalia account nyingine ambayo ni landlord account, ambayo tunafanya double entry kwanza ya ile royalty account. Tukifanya double entry kule landlord alidebitiwa katika kila mwaka. Kwa hiyo hapa tutafanyaje? Tutamdebit royalty account kama double entry ilikuwa 8,000 ambayo tulipata mwaka wa kwanza, lakini hapa kulikuwa kuna short working amount. Kama kuna short working amount kama tulivyoonyesha kule kwenye zile nini, zile journal entries, inabidi short working amount nayo tuionyeshe hapa kwa landlord, tunaicredit katika account ya landlord, then tunaenda kumbuka kule kwenye hii journal entry yake tulidebit royalty tukadebit na short working. Kwa hiyo hapa tunakuja tunazicredit zote kwa landlord, kule tulimcredit landlord peke yake. Kwa hiyo hapa tunazicredit zote kwa landlord, inakuwa ni shilingi ngapi? 15,000. Kwa hiyo hii 15,000 hii ina maana ni cash amount ambayo amefanyaje, amelipa. Kwa hiyo mwisho wa siku hii cash amount ambayo imelipwa inakuwa ni sawasawa na hii royalty plus short working account. Huo ni mwaka 2001. Tunakuja 2002. 2002 royalty tuliokuwa tumeipata ni 13,000. Tunai credit, tunafanya double entry kutoka kwenye royalty account. Baada ya hapo kuna short working account. Short working account ilijitokeza katika mwaka wa 2002, tulifanya under short working ya shilingi ngapi? Ya 2,000. Kwa hiyo tukijumlisha 13,000 jumlisha 2,000 unapata 15,000 ambao ni sawa na cash amount ambayo alilipa huku kwa yule landlord ambao ni 15,000. Kwa hiyo mwisho wa siku inatali inakuwa 15,000 kwa 15,000. Tunaenda mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu tena royalty account kama kawaida tunaifanyia double entry, tunai credit kwa landlord ambao ni shilingi ngapi? 21,000. Hapa kulikuwa hakuna short working, lakini tukumbuke kwamba alifanya recoupment, kwa maana kwamba alilipa ile 15,000, alipata ziada, lakini akafanya short working, akafanya ni recoupment ya short working ambayo alilipa 6,000 kama tunakumbuka kwenye ile table. Lakini mwisho wa siku ukijumlisha hii 15,000 jumlisha 6,000 unakuja kupata elfu ngapi? 21,000 ambayo inakuwa ni sawasawa na ile ya kwenye royalty account. Kwa hiyo inakuwa ina tally. 2004 royalty, sorry hapa haijaandikwa, tunafanya double entry ya ile nini royalty ambayo ni shilingi ngapi? 18,000, ambapo tena alikuja akalipa 18,000, hakukuwa na entry yoyote. Kwa hiyo inakuwa ni 18,000 kwa 18,000, inakuwa imefanyaje? Imetally. Hii ni landlord account.
Okay, tunaenda kuangalia account nyingine ya mwisho ambayo ni short working account. Katika zile short working ambazo zimejitokeza. Kwanza kabisa ikijitokeza tulisema tunaenda kudebit katika short working account. Short working ya kwanza ilikuwa ni 7,000 ambayo ilijitokeza mwaka 2001. Kwa hiyo tunamdebit landlord. Kumbuka hii short working account tuli credit kule kwa landlord. Kwa hiyo tunafanya double entry, tunaidebit hapa katika short working account, tunamdebit landlord ile 7,000. Lakini sasa kwa sababu hii bado haijalipwa, kwa hiyo tunaondoka nayo, tunasema ni balance CD. Mwisho wa mwaka tunaifanya balance CD, haijalipwa. Kwa hiyo tukifungua mwaka tunaanza nayo mwaka 2002 inakuwa balance BD 7,000. Tunaangalia je, kama kuna mwaka huo tena kuna short working nyingine ilijitokeza? Ndiyo, mwaka 2002 kuna short working nyingine ilijitokeza ambayo ni nini? 2,000. Kwa hiyo tunamdebit tena landlord kwa 2,000 kuonyesha tunazichukua zile jumla ya short working zote. Kwa hiyo inakuwa ni 7,000 jumlisha 2,000 ambayo inakuwa ni shilingi ngapi? 9,000. Mwisho wa siku hapa hakuweza kufanya recoupment yoyote, kama tunakumbuka pia hakuwa na kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tunakusanya, tunasema balance CD mwisho wa mwaka, tunafunga, tunaondoka na 9,000. Hiyo 9,000 tunakuja nayo 2003. Tunaangalia je, napo aliweza kufanyaje kulipa? Kwa hiyo balance BD 2003 ilikuwa ni 9,000. Tunaangalia alilipa au alishindwa. Mwaka 2003 nakumbuka ndo alipata pesa zaidi, aliweza kurecoup kiasi fulani. Alilipa shilingi ngapi? Alilipa 6,000. Aliweza kulipa 6,000 katika kile kiasi cha 7,000 na 2,000. Kwa hiyo kule alibakisha 1,000 na ile 2,000 iliyobakia tulisema kwamba haiwezekani kurecap kwa sababu muda ulikuwa umeisha. Kwa hiyo kile kiasi cha 3,000 ambacho tulikitenga pale chote tunakipeleka profit or loss, kwa maana kwamba kimeshindikana kufanyaje kuwa recouped. Kwa hiyo ukija ukijumlisha hii 6,000 jumlisha 3,000 unakuja kupata 9,000, alafu na hii 9,000 unakuja tunaifanyaje? Tunaishusha hapo, inakuwa imeisha short working account. Kwa hizo ni zile basic account za muhimu tatu nimekuonyesha jinsi gani ambapo tunaweza kunazirekodi, ambao ni example ambao ni nyepesi kabisa hapo kwa mwanzo kuanza. Kwa hiyo tunavyozidi kuendelea ndio zinazidi kuwa wenyewe tunasema konki, ama zinazidi kuwa nini, example ambazo ni ngumu ngumu kidogo, ambazo zinakuwa zina concept nyingi nyingi. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa example hii kwanza vizuri. Kama unakuwa hujaelewa utauliza hapo, sema comment hapo, niulize sehemu gani ambayo hujaelewa, ili tuende tukuweke sawa, ili tuweze kwenda pamoja.